Mke wangu, hakika nimekubali kwamba kifo hakikimbiliki hata siku moja. Yaani tumejitahidi kwa kila namna, kwa kila njia kukikimbia kifo. Tumeenda huko, tumejificha, tumefanya hivi na vile, lakini hakuna chochote tulichokifanya. Mwisho wa siku kifo sasa kikaamua kutufuata. Yaani kimetufuata, kimesema sasa ngoja nije ndani mwenu kabisa. Hey, haya maisha gani haya? Kifo. Shangazi ni kifo jamani. Huyu ni kifo. Tumejitahidi. Ina maana naye shangazi hakujua kwamba kuna nyumba nyingi sana hapa kijijini, kwamba yeye hajui kabisa kwamba kuna nyumba hapa kijijini. Hadi akaja tu kwetu kwa Zumba tu. Nikufika kwa Zumba matatizo yote yafikie kwa Zumba tu. Eh? Jamani, na mimi ni mtu, mimi ni binadamu, nina maumivu. Kwa kwanza huyu katuletea matatizo. Kila siku sisi tunahangaika, tunarukaruka tu kama ndege, hatuelewi tutue wapi. Shangazi huyo kaingia. Eh? Anaelewa fika kwamba yeye na watu wa chifu ana maugomvi nao mengi sana. Afa anakuja kwangu kukaa hapa, mimi nitafanyaje sasa?
Zumba, wewe ni mwanaume, inabidi uchanganue akili, ujue hili tatizo tunafanyaje ili kulikwepa. Mimi hili tatizo siliwezi kabisa, siliwezi.
Hapo ndo pabaya sasa, ambapo hata wewe hujui. Maana wewe ni shangazi yako. Wewe ni shangazi yako. Wewe inabidi ujue tunafanyaje hili swala.
We ishia hapo hapo. Shangazi yake na nani? Eh? Mimi mama yangu aliniambia nimuite shangazi nikiwa mdogo. Hata sijui huo ndugu umetokana na nini. Usinitwishe mzigo mimi.
Afu umenifurahisha kidogo. Kama wewe sio shangazi yako kabisa, au sio, hamna undugu wa ndani kabisa, kwamba nyinyi sio ndugu, umenielewa? Tufanye kitu kimoja. Fanya juu chini umfukuze. Mimi siwezi kupokea matatizo kama haya. Siwezi na sitaki. Yametosha yale matatizo ya mwanzo mama, yametosha. Haya siwezi tena kupokea kwa sababu kijiji ni kikubwa mamangu. Kijiji ni kikubwa, aende hata kwa watu wengine hapa kijijini, sio kwa Zumba tu. Hapana.
Hilo ndo tatizo lako Zumba. Hujui namna ya kutatua matatizo, unakimbilia tu, oh Dela wewe hili tatizo utajua namna ya kufanya. Wewe ni mwanaume na ndo mwenye mji, inabidi uchanganue akili ujue tunafanyaje. Kumfukuza mimi siwezi.
Nilijua tu kwamba utaongea hivyo. Eti kwa sababu mimi ni mwanaume basi kila takataka tu nitazipokea mimi, kila takataka nitazipokea mimi. Mke wangu, mimi nampa siku moja tu, tena usiku wa leo. Ikifika kesho mimi nataka aondoke. Kama utashindwa wewe kumfukuza, basi mimi nitachukua maamuzi ya kumfukuza. Bora aondoke tu, lakini mimi ili jukumu na kuachia wewe kwa sababu wewe ni shangazi yako, na kama mama yako alikwambia umuite huyu umuitage shangazi, basi wewe kuna mahusiano ya wewe na huyu. Mimi sihusiani naye chochote. Wewe ndio utakayechukua maamuzi ya kumtoa hapa shangazi yako. Mimi siwezi nikapokea matatizo kama hayo tena.
Kumfukuza simfukuzi, kama unaondoka ondoka, utajua mwenyewe.
Sawa. Lakini nimekuelekeza nadhani. Akili kumkichwa. Kama wewe hauna akili ya kuitumia kwamba tufanyaje hapa, utakufa mwenyewe, shauri yako.
Ikombe, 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 ikombe.
Mama, mama, wewe ni mkubwa halafu unachanganyikiwa hivi. Huoni kama ukichanganyikiwa unanifanya nichanganyikiwe zaidi? Niache nichanganyikiwe mwenyewe basi. Nchanganya.
Bantu mwanangu, yaani nashindwa hata nijizuie vipi kuchanganyikiwa, kwa sababu ili jambo kama tutashindwa kulitengeneza mapema, basi kila kitu kitaharibika.
Nisikilize mama, hakuna haja ya kuchanganyikiwa. Mimi nina wazo kubwa sana ambalo litatufanya tusichanganyikiwe.
Wazo gani hilo?
Mimi naona Mama Lulu sio mkubwa kihivyo, tumchinje. Ya. Tumchinje tu.
Unasema nini wewe?
Nasema hivi, Mama Lulu.
Hapana, hilo halitowezekana, kwa sababu tukifanya hivyo takuwa nimeenda tofauti na maagano.
Maagano? Mama, maagano gani ambayo unayazungumzia wewe? Kwamba kumbe tu kuna maagano ambayo mama wewe tu unakaa mnayaweka maagano bila mimi kujua, si ndio?
Hivi kumbe wewe hujielewi eh?
Mama, mimi sijielewi. Mimi najielewa. Eh? Maagano yote ambayo tuliyafanya mimi na wewe, yote nayakumbuka vizuri kabisa. Yaani mtu ananinyima amani. Eh? Ananifanya muda wote nawaza, alafu unaniambia nisimuue kwa sababu ya maagano ambayo uliyaweka wewe, sijui uliyaweka wapi mama. Mama, hebu fikiria. Eh? Hata kiti chenyewe nitakuwa nakitamani vipi sasa? Hata kiti chenyewe naona kichungu sasa. Yaani mpaka nawaza nitakulaje hata ugali? Si utamani tena.
Bantu, yani huo ugali unaosemea wewe huwezi kula. Mimi mwenyewe siwezi kula kwa sababu yako. Wewe unamkodolea nani macho yako hapo? Ondoka.
Figiri.
Mzee Mbwa.
Bwana Mramu, vipi lile swala ulilipeleka kwa viongozi?
Kusema kweli hapana, kwa sababu viongozi wapo na mambo mengi sana kwa sasa, na hata hivyo sheria imebadilika katika kijiji chetu cha Ikombe kwa uruhusiwi kuoa wala kuolewa kabla bantu hajaoa. Hiyo sheria ndio inaniwia ugumu sana kufuatilia ile swala, kwa sababu wakiwa wanamtafuta Zakia watajua kabisa, maana nilikuwa nimemchumbia, watajua nataka nifunge naye ndoa. Lakini Bwana Mlamu, nilikuwa na wazo, unaonaje ile swala tungempelekea mtabibu wa kijiji chetu cha Ikombe?
Figili.
Mzee Mbwa.
Unajua toka nipo kule kabisa nikasikia mazungumzo mnazungumuza kabisa we. Lakini sasa kutoka za moyoni kabisa we, hili jambo linagusa wanakijiji wengi hapa Ikombe we. Yaani na wewe ndugu yangu, yule ni mdogo wako wa damu kabisa we. Ukiangalia ndugu yangu bwana Mgafu, ulishaweka pale mali na mbuzi na ng'ombe kabisa kwa ajili ya kumuweka ndani we, iwe inalala humo. Mimi nimetoka kumtafuta, nimetembea kila pori kabisa, niende nijihakikishie kabisa. Alikuwapo ni binti mpole kabisa hapa kijijini, na kama angekuwepo ameshauawa kabisa we, tungeona mwili wake hata masalia tu kabisa, tungejua kwamba yule ameshauawa. Inavyoonekana kabisa yule binti, kuna vijana wa hovyo kabisa wasiokuwa na hekima hapa kijijini, watakuwa wamemfungia, yani wanapiga puyupuyu kabisa we. Samahani kusema hivyo, sio kwamba kwa lengo baya kabisa. Hasa mimi nilikuwa na wazo na nimesikia mnasema hapa eti twende sijui kwa mtabibu sijui wa kijiji cha Ikombe. Unajua siku hizi bwana, watabibu ni waongo kabisa we. Wanaweza wakapiga manyanga pale, wakapiga pale manyanga kabisa, wakasema kabisa yule binti yupo kwa Mwega, na kumbe ni jambo la uongo kabisa we. Hivyo basi nilikuwa naomba niwapeleke katika chumba hadi chumba, kaya mpaka kaya ya kijana ambaye hajaoa. Kuna huyu jamaa wanamuita Mwambanja, na mashaka naye kabisa yule kijana atakuwepo kule binti yenu.
Kuhusiana na kutembelea kwenye vyumba vya vijana hapa kijijini, tumetembelea kaya nyingi sana, ila ni sawa Bwana Mramu, ili swala la Mwega ni zuri sana.
Ni kweli Bwana Mlamu, naweza ikasaidia.
Twende.
Shangazi, za huko utokako?
Ni njema tu mwanangu. Sijui habari za hapa kwenu.
Sisi hatujambo shangazi.
Sisi hatujambo. Lakini shangazi, uliondoka ghafla na umechukua muda mrefu sana bila kurudi, na sasa hivi naona umerudi ghafla, ujio wako unatushtua.
Ni kweli shangazi, unatushtua
Msiwe na hofu. Ujio wangu ni mwema kabisa. Na vipi hali ya hapa kijijini kwetu?
Hali ya hapa kijijini shangazi, kwa sasa hali sio nzuri kabisa, na kwa ujio wako huu nahisi watatuua.
kikweli shangazi. Bantu amekuwa ni mtu mbaya sana. Yaani Bantu sasa hivi anachinja chinja ovyo watu. Kwa hiyo akijua kwamba umefika hapa shangazi, sijui sisi itakuwaje juu yetu.
Pia ukiachana na swala la Bantu, umwagaji wa damu umekuwa ni mwingi sana katika kijiji cha Ikombe kwa sasa. Pia watu wanapotea ovyo, haswa mabinti wadogo.
Kwani yeye chifu anasemaje?
Ni muda mrefu sana hatujaonana na chifu. Pia inasemekana chifu anaumwa,
Chifu anaumwa?
Ndiyo shangazi, chifu anaumwa na inasemekana kwamba atembei kabisa.
Ndio maana mambo mabaya yanatokea kwenye hichi kijiji. Kama chifu anaumwa,
na wakipata taarifa huko hapa watatuua.
msiwe na wasiwasi. Hakuna kibaya kitakachowatokea. Shangazi yenu nimerudi.
Shangazi,
Ndiyo, mimi ndo Mama Lulu nimerudi.
shangazi, katika kijiji hiki kuna mkataji vichwa.
Achana nayo. Labda niwe mimi sio Mama Lulu. Hakuna kibaya kitakachowatokea.
Sawa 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 shangazi, sisi tumekuelewa, tumekuelewa shangazi.
Matako?
We mtoto, muda huu ilitakiwa uwe kule kwenu na sio huku poleni. Maana naona huku poleni unafanya ujinga tu. Unapigeje watu wazima kama sisi makalio?
Mtoto? Mimi sio mtoto. Mimi ndio yule mgeni ambaye mnamtafuta. Naweza nikawa ninachekesha, lakini nataka kuambia kwa sasa rudini nyumbani, kwa sababu kwenye hiki kijiji nipo kila sehemu, na hata hivyo kwenye hiki kijiji cha Ikombe sijaja kwa nia mbaya, bali nimekuja kwa nia nzuri tu na kukiokoa hiki kijiji. Kwa hiyo kwa muda huu mnaweza mkarudi nyumbani na wala msijichoshe.
Ngonjo, mimi nadhani hata huyu mtoto ni njaa inamsumbua na hofu ya hapa kijijini kwetu. Mimi nadhani huyu mtoto nimweke kwenye kundi lile la Bantu, yani punguani. Natambua ni jinsi gani una hasira ya amani ya kijiji chetu cha Ikombe, lakini huu muda ni muda wetu wa kufanya kile ambacho tuliahidiana na si kupambana na huyu mtoto ambaye hatujui anafanya nini huku porini.
Kilaka mfuga rasta, nadhani kama umetambua hasira nilionayo juu ya himaya hii ya Ikombe, basi wewe una utambuzi mkubwa mno. Wewe mwindaji uliyeingia ndani ya kijiji chetu, hatuna shida na wewe, unaweza ukaenda.
Mnaonekana ni majasiri sana, lakini nataka kuambia hamtonielewa kwa sasa, ila itafika muda mtanielewa.
Sigili,
Nzembwa. Hivi Idaya, wewe ulimwonaje Mama Lulu?
wakati napeleka ule mzigo uliokuwa umeniagiza.
Idaya, kuwa mwelewa, na maanisha yukoje?
Ah, hapo nimekuelewa Malkia. Amekuwa mzuri kweli kweli,
Yaani kinachonichanganya zaidi, najiuliza ni nini tena kimemrudisha hapa kijijini. Yaani kwa upande wangu natamani hata angekuwa ameshakufa kabisa.
na amekuwa mrembo kweli kweli Malkia wangu. Nashindwa hata nielezaje, ila amekuwa mzuri.
Kelele wewe! Unaongea nini? Unapata wapi ujasiri wa kumzungumzia mtu ambaye unajua kabisa simpendi? Sitaki kumuona hata mbele ya macho yangu.
Samahani Malkia wangu.
Naomba uondoke. Idaya, toka, sitaki kukuona.
Figili,
Zembwa.
naona mjumbe mwenzangu ukiwa unagombana gombana na kisiki ingali kipo nje ya shamba lako.
Ah, ni kweli kabisa. Nataka ning'oe pote hapa. Ning'oe visiki vyote hivi ili huyu jirani yangu aje kwenye shamba langu nigombane naye.
Sawa, unajua sisi wajumbe huwa hatuuawi.
Ah, ni kweli kabisa. Sisi wajumbe hatuuawi. Na hasa kwa mjumbe mwenzio mimi, mnoko mwenzio. Nikikosa ujumbe kwa siku moja nakonda, mwili unaisha. Sipati raha maisha. Kwa hiyo mimi nachoona tungepewa hata cheo huko kwa chifu, sababu sisi ndo watu wenye uwezo wa kutoa ujumbe huku na kupeleka huku, afu tukaendelea kuishi vizuri kijijini. Sisi ndo wana taarifa hapa kijijini, watu wa taarifa. Kwa hiyo tungepewa cheo kwa chifu. Nikiitwa Bwana Chocha unakaa pembeni, Bwana Kisogo, Bwana Kichwa unakaa pembeni yangu, tunakuwa wawili.
Ndio, unajua sisi wajumbe wa Mnoko tungekaa pale kwa chifu, huku Kisogo mnoko, huku Chocha mnoko, tungepeleka ujumbe wetu kwa haraka sana kwa chifu. Kwanza chifu angetupa cheo kizuri hapa kijijini. Lakini maskini, kuna watu wanasema vibaya, eti wanasema mimi na tabia za kike, ila hawajui tu kuwa sura yangu imefanana na mama. Mimi nilikuwa nashuka hapo tu kwa baba mdogo wangu hapo, nikajaribu nikaibe vimazao nipeleke huko kwa chifu, ili nikitoka huko nirudi nianze kupeleleza peleleza kazi zangu. Kuna watu hawajapeleka mazao, sasa nianze kuwasemelea kwa bantu. Si unajua bantu akisema napendaga.
Upo kama mimi ndugu yangu. Ah, unapoenda huko ukifanikisha angalau kupata hata kiroba kimoja, letea na mimi ndugu yako nipeleke kwa chifu. Maana mahindi yangu haya kukomaa sio leo.
Alafu wewe unataka kidogo tu ili ulegee.
Nilegee lege nijilegeze mie.
Sitaki. Wewe endelea kungoa kisiki lako hapa, gombana nalo, gombana nalo hadi kusaidie.
Sitaki.
Nikusaidie.
Sitaki.
Nikusaidie bwana.
Sitaki bwana.
Nikusaidie.
Mnoko wewe.
Ila wewe.
Figili.
Zembwa.
Abigaili, nimefurahi kukuona ukiwa bado upo hapa. Naomba uniitie malkia wetu.
Ikombe. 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 Ikombe.